Al-aitam. Aya hii inatufundisha na kutuonesha kwamba yatupasa sisi kuwaonea huruma, kuwatazama kwa jicho la huruma mayatima. Lana an nukrima al-aitam wa an yahudda ba'duna ba'dan ala it'ami al-masakin. Na vile vile aya hii inatupa mwongozo, tuhimizane jamani, tuhimizane. Kupi? Kuwalisha maskini, tuhimizane. Ikawa watu wanapeana ile hali ya motisha katika masala haya, liannahum fi hajatin, kwa sababu wao maskini wana shida, hajat, wana matatizo mbalimbali, kwa hivyo watatuliwe matatizo yao. Na akasema wallahu ta'ala katika hii ni hadithi fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, siku zote Allah anakuwa amsaidia yule ambaye mwenye kumsaidia binadamu mwenziwe, yani ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo suala hili la kulisha maskini, ndugu zangu Waislamu, nalo vile vile watu wamelielewa vibaya. Yani maskini anakuwa hasaidiwi kiasi hicho na kulishwa, bali badala yake bilaks, kinyume, wale ambao walikuwa si maskini na hawakutajwa katika aya hii ndio wanalishwa, imekuwa opposite. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Abi Huraira rawahu Muslim, akasema Mtume sallam, sharru ta'am ta'amul walima, ama chakula kibaya ni chakula cha makaramuni. Haya, kwa nini? Yumnauha man yatiha, chakula hiki huwa wazuiliwa wale wanaokiendea. Wayudaa ilaiha man yabaha, na wanaitwa katika karamu ile chakula kile wale ambao walikuwa wanakikataa. Wa fi riwayatin, ama katika riwaya nyingine Mtume akasema bisa ta'amu ta'amul walima, chakula kibaya mno ni chakula cha makaramuni. Yudaa ilaiha al-aghniyau, wanalinganiwa, wanaitiwa, wanaalikwa chakula kile ni nani? Matajiri. Wayutraku alfuqara, na wanaachwa mafakiri. Sasa hii ndiyo hali ambayo wanasema ino trend, badala ya kuwakirimu maskini, yani kuwalisha maskini, kwamba jambo linalo trend hasa katika miji mikubwa mikubwa hii kama Dar es Salaam, sijui wapi, Tanga, Moshi, Arusha, sijui wapi. Sasa mambo yano trendi ni kinyume na aya na kinyume na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafutwa matajiri ndio waalikwa katika vyakula hivyo, na nyinyi mwashuhudia karamu nyingi zinakuwa zinaandamana na masala ya kadi. Naam, tena mwisho inaandikwa tafadhali njoo na kadi hii, mlangoni kadi. Kwa hiyo tayari peshakuwa na ile tunasema tofauti baina aliopewa kadi na aliokuwa hakupewa kadi. Kwa hiyo ukiangalia wale wote waliokwenda katika karamu ile ni watu well off, ni watu vingunge wanakuwa katika zile high table, wanakula mavyakula mpaka wanasaza. Inawezekana ikawa kuna wali, huu wali sampuli, kuna wali mweupe pepepe, kuna wali umechanganywa na njegere, zabibu na karafuu, kuna wali wa pilau, kuna wali wa biriani, kuna wali wa kwa hivyo mtu yani michuzi tena usiniambie, kuna samaki, si kuna yani zile seafoods zote zipo, nyama zote za ng'ombe, za ngamia, si za unakula mkondoo mzee. Alimuhimu hali kama hii. Sasa isitoshe sasa hizo juice, na siku hizi kuna juice za mabox, bwana, maboksi kwa maboksi. Sasa kuna saa nyingine wanabahatika wale wanaokiendea wale wanapenya chwa, baada ya karamu ile utaona kabeba mtu. Vipi, mbona mzega mzega? Ndio walikuwa hakihitaji, wamegusagusa. Kwa hivyo mtu anabeba kile chakula chote na maboksi ya majuisi na matunda na nini na nini, anakuja nayo mtu nyumbani kwake. Huyu kazuiliwa, kapenya tu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kuwalisha maskini ni jambo ambalo linatakikana watu wahimizane katika umuhimu ambao uliokuwa mzuri.
Kwa sababu kumlisha maskini si kitu chepesi. Ikawa mtu ana ile hali ya kumlisha maskini na anajua kwamba huyu ni maskini, nimsaidie. Almuhimu, katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba nyinyi hamjihimizi, kwa inatakikana watu wahimizane. Wala tahaduna ala ta'a, watu wakumbushane. Bwana, vipi maskini kwako mtaani hapo, vipi unawasaidia saidia majirani? Vitu kama hivi. Naona mwenzangu umetoa chuma kipya mara hii. Hii new model bwana. Bwana, majirani zako vipi? Naona sasa tuhimizane hivi katika hali hiyo. Katika aya inayofuatia.